KCE commends Gachagua for his boldness in publicly accepting he is not immune to error and apologizing for it. This is in line with acceptable conduct in our African culture, and we wish it was replicated with sincerity by other political leaders responsible for the many ills they have visited upon Kenyans, one of which, as recently as June and August 2024, which has resulted, the atrocities which have resulted in the deaths of several Kenyan children whose bodies, unrecognizable, are now lying in mortuaries in Kenya. Recall the unprecedented but similar public apology of elder statesman Daniel Arap Moi, which they accepted without condition. Similarly, KCE accepts the DP's apology on its own behalf and on behalf of millions of silent members of the Agikuyu community. This is in line with the community's belief in forgiving but not forgetting past wrongs and positively moving on into the future. Gachagua's impeachment, KCE acknowledges the swell of public sympathy for him across Kenya and the emotional support of the people of Mount Kenya region on this matter. We strongly caution MPs from the region to heed the voice of their voters on this matter and not to heed their personal views. We desire to nurture our leaders, our present crop of politicians going forward. We would like them to prosper in political leadership, and we do not desire to have the public vote them out on account of avoidable circumstances. Participation could not have been done in a comprehensive manner at all. For public participation to be able to succeed, you should in the first place have educated the public on what would be your expectations, even as you seek their participation. What is the question? What is the nature of the questions? And also give them ample time and make it possible for them to access the areas and the materials of public participation. Take is one of deep disappointment and empathy with the electorate of the people of the region of Mount Kenya, because this is not what they would have desired. They would have desired to have a crop of leaders who can be able to empathize with them, be able to understand them, and follow their wishes. But it has not happened.
Hivyo ndio Gachagua anaweza kuwa amekosea mengi hata kwa sisi kama Wakikuyu na wale wengine, lakini kama ameomba msamaha, hiyo ndio ile njia ya maana sana sisi tunajuaga ya mwisho mtu kujitoa. Na kwa hivyo kama wasee tunasema watu wasikize na wakubali hiyo msamaha, na alafu tuambia waheshimiwa na sana sana kutoka kwetu, wao sio walijichagua, hiyo uongozi wao walipatiwa uongozi na wale watu waliwachagua. Kwa hivyo ni heri wao wanasikiza vile watu wanasema, na hii ni mara ya pili ya kuelezwa na watu hawafuati kulingana na upendo wao. Tuliona juzi wakati wa finance bill, wengi hata saa hii hawezi enda kwao, na ni vibaya sana kama kiongozi hawezi tembelea wale watu waliwapatia uongozi. Sasa wameleta ingine. Sasa tuwaelezee kesho, na tunawasihi kama wasee, hebu hakuna mtu akusikiza kwake. Kama watu walisema hataki hiyo maneno ya Gachagua, wewe enda ukaseme hivyo, kwa sababu hakuna ule mtu anatakikana kuogopa, ni wale wale walikupatia kazi. Ndio walikuajiri huko. Enda usikize na utoe sauti ya watu. Wacha kutoa sauti yako au ya vile umeelezwa pengine na watu wengine. Kwa hivyo ya kesho mjue nyinyi ndio mtajiweka kwa moto au mjitoe kwa moto.
Na sasa kama wazee sisi tunataka amani, na tunataka tuendelee na muendelee na uongozi wenu ukiwa sawasawa, ili watu wetu wasaidike. Ile kitu ingine ningetaka kuambia ni rais mwenyewe, na nimueleze watu kutoka Mount Kenya walikuchagua kwa upendo mwingi sana, bado upendo mwingi. Tafadhali ukitaka wasaidie kulingana na hiyo upendo, wasikize hata wao, kwa sababu wao ndio walifanya kiwango kubwa uwe rais. Tafadhali usije ukalipa hiyo usuri na ubaya. Kwa hivyo tungekuuliza tu, sikiza hawa watu, usije ukasemekana pengine wewe walikuchagua alafu ukawageuka.
Leadership is about tolerance. Leadership is about patience. Leadership is about knowing you are leading those who elected you and those who did not elect you. And therefore, I'm making a special appeal to His Excellency the President, who has the capacity ya kumaliza haya maneno yote ambayo inayoendelea, who has the capacity to take the country to a different direction, a direction that is going to unify Kenyans wherever they are, a direction that is going to bring peace and prosperity, to bring together the parliamentarians and the Kenyans in general so that we can think properly. And therefore, as a member of this community, in our appeal to the president, to the leaders, and everybody concerned katika maneno haya, to come together and discuss them in the right way and do the right thing for us electorate and the Kenyans in general.